Akamwambia unasikiaje baada ya kukupiga? Anamwambia unasikia nini? Asema nasikia maumivu. Nilitumia nini kwa kukupiga? Akasema ulitumia mkono, na mkono wangu iliumbwa kwa nini? Kwa udongo. Akamwambia na nilipokupiga nilipiga wapi? Kwenye uso. Uso wako uliumbwa kwa nini? Akasema uso wangu uliumbwa kwa udongo. Akaniambia basi hauna maumivu yoyote. Akamujibu hauna maumivu yoyote. Akamwambia hapana, naumia sana. Akamwambia kweli naumia? Akamwambia hiyo ni jibu yako ya kwanza. Shetani kaomba kwa nini? Kwa moto. Na moto vipi tamwadhibu? Sasa wewe ikiwa kama mkono yangu iliumbwa kwa udongo, na napiga tena udongo, uso wako uliumbwa kwa udongo, kwa nini unasikia maumivu? Akamwambia wewe ulipokuja kwangu kuniuliza swali, ulijua kama mimi nitakupiga kofi? Akamwambia sikujua wala sikufikiria kama waweza kunipiga kofi. Akamwambia basi ile njoo kadha na qadar, kwa kuwa ni kitu wewe upange, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapanga. Akamwambia nilipokupiga unasema ulisikia nini? Maumivu. Ulisikia maumivu, nionyeshe ile maumivu. Akamwambia siwezi, la statia. Akamwambia siwezi kukuonesha maumivu, ni kitu iko ndani, ni kitu. Hapana, nionyeshe maumivu, mimi nataka nione maumivu. Hapana, siwezi. Akamwambia lakini unasikia maumivu? Nasikia maumivu. Akamwambia na hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi hatumuone, lakini natakikana tuwe na hisia, tuwe kama Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi mahali pote huko, ujue kama Mwenyezi Mungu yuko na wewe, hata kama humuone, lakini huwa yeye anakuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ikiwa kama wewe humuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Wanachuoni wanasema la tatafakaru fi dhati la, usifikirie dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kitu gani ikushughulishe? Ikushughulishe fi makhlukati la. Angalia ukubwa ya vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliviumba. Angalia mameli zinatembea kwa bahari, kitu kubwa inatembea juu ya bahari, sema Allahu Akbar. Angalia mambingu, ukubwa wa mbingu juu yetu haituangukie, sema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Anaendelea kusema antuminu billahi wa malaikatihi, na kuamini malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika ni viumbe ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza akida yako jinsi nasema, wa malaika waliumbwa kwa nuru na wanaumbili zao. Malaika waliumbwa kwa nuru, ajsamuhum nurania latifa, laysu bidhukuran wala inathan wala khunatha. Yani wa malaika sio wanaume na sio wanawake na sio, kuna watu wengine wanaumbwa ana double sex ya wanaume na wanawake. Sasa wa malaika hawako waseme kwa kuwa hawako wanaume na hawako wanawake basi wao wako katikati. Hapana. La abu lahum, hawana baba. La umu lahum, hawana mama. La akla lahum, hawale, hawana lazima kula chakula wa malaika. Wala shurba lahum, wala malaika hawakunywi maji, hawakunywi, hawana vinywaji. Sawa. La ya'lamu adaduhum illa Allah. Yani malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wengi sana, hakuna yeyote anajua idadi ya malaika isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu, elimu ya Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Hawana mambo ya kuoana, hawana mambo ya kuzaa, haiko kwa malaika, haiko sifa wa malaika. Na malaika watakufa, maana watakufa, na Mwenyezi Mungu anasema kullu man alaiha fan, wa malaika nao watakufa siku ya mwisho. Watakufa lini? Watakufa malaika, watakufa itakapopulizwa nafakhatul ula, isipokuwa hamalatul arsh, isipokuwa wale wenye kuhifadhi arsh ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kwenye nafaka ya pili ndio nao watakuwa wanafariki. Je, sisi tutaona malaika? Naam, tutaona malaika wapi? Tutaona malaika tutakapoingia wapi? Peponi. Hatulazimishwe kuwajua elimu ya malaika, yani tuwajue malaika wote adetai kwa urefu. Sisi Waislamu tuko recommended, inatakikana kwetu sisi kuhifadhi au kujua majina ya malaika wenye kuwa na kazi Mwenyezi Mungu kawakilisha kazi ya inahusiana na sisi. Na ni wa malaika ngapi? Malaika 10. Tuna Jibril alayhi salam, tuna Israfil, tuna Israili, tuna Mikaile, tuna Munkar wa Nakir, kisha kuna Rakibu Atide, kuna kisha Ridwan na Malik. Hawa 10 ndio inatakikana sisi kwetu sisi kama Waislamu kuwajua. Jibril ni amini alwahi wa kuleta wahi, Israfil mtu atapuliza siku ya mwisho ile parapanda, Israeli wakondoa roho za binadamu, Mikaile ni wa mvua, na Munkar wa Nakir zitakuja inshallah katika madarasa zetu zijayo. Kuhusu wa malaika nao wana daraja tofauti. Naam, Jalaluddin Suyuti anasema malaika bora zidi ya malaika wote kwanza ni Jibril alayhi salam.
Anasema ni Jibril, anafuatiwa na nani? Na Israfil, kisha ndio wengine wanafuata baadaye. Lakini waulama wengine wanasema hapana, mwenye kuwa na utukufu zaidi na daraja ilikuwa zaidi ni nani? Ni Israfil akifuatiwa na Jibril, wanaifanya kinyume. Na baadhi ya ulama vile vile ikiwa Fakhru Razi akasema wa malaika bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye kuwa na daraja na utukufu zaidi ni hamalatul arsh, wenye kuhifadhi, wale wenye kuhifadhi arsh ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ndio inafuatiwa na malaika wengine. Hivyo hivyo mwanachuoni Abu Hamid Muhammad anaitwa Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Mshawahi kusikia jina kama hiyo? Wewe uitwe Hassan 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 mara tatu, yani jina Muhammad Muhammad, yani wewe Muhammad, baba yako ni Muhammad na babu yako Muhammad. Ni majina très rare, ni maka particulier. Mimi nishawahi kutana na mmoja tu hivyo, mmoja katika maulama wakubwa na ni mashekhe wetu hivyo hivyo, anaitwa Sheikh Sayyid Ahmad ibn Ahmad ibn Ahmad Al-Badawi. Yani yeye ni Ahmad, babu yake, baba yake ni Ahmad na babu yake ni Ahmad, jina tatu. Al-Ghazali, Imamu Ghazali naye ni hivyo hivyo, anaitwa Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali. Huyu Imamu Ghazali naye akasema nini? Wa malaika, watu wenye kuwa na daraja ilikuwa juu na karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ni hamalatul arsh, ni wale wenye kuhifadhi arsh ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ruasal malaika, kisha wale viongozi wa malaika ndio wanafuata kumstari ya pili. Kisha bakiatul malaika, kisha wa malaika wanafuata kwa daraja nne. Kisha inafuata alambia, kisha mitume wanafuata baada ya malaika. Kisha anaendelea anasema baada ya mitume alulama alamilun, kisha wanachuoni wenye kufanyia kazi elimu yao. Kisha wanakuja kwa martaba al-salatinu al-adilun, kisha wanakuja kwa daraja nyingine ni wale viongozi wa authority, wale viongozi waadilifu. Kisha inapokuja kwa martaba ya mwisho ni sulaha wa salihin, yani salihuna, yani watu waja wema wote wa Mwenyezi Mungu, wale wako karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale wewe ukishajua huyu yuko katika kategori fulani, kujikurubisha kwake, ndio utakuta maswahaba walikuwa na karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa wanajua kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Jalaluddin Suyuti anasema mtu atakayekufa na hali alikuwa na udhu yake, huwa Mwenyezi Mungu anamkirimu kumuona Jibril alayhi salam. Manake njoo pale inatumotive nini? Inatumotive kila wakati udhu yako inaharibika, unaenda kushika udhu. Ukitaka kutoka nyumbani unaenda shuleni, unaenda kazini, unaenda mahali sehemu yote, uende na tahara, uende na udhu wako. Itakuwa ikitokea kifo kwa hali kama hiyo, Mwenyezi Mungu atakukirimu kumuona Jibril ile wakati ya sakratul maut, utamwona Jibril alayhi salam. Hizi ni katika visa zinakuja, katika hadithi zinakuja za kumotive watu kuwa na udhu kati yake. Naona inshallah wakati wetu unaisha na dakika chache nabaki, tunaweza tukajibu swali moja mbili inshallah.
Sheikh, itakuwa muhimu Sheikh, tuanze kutoa ulizo kupitia sujet yenye unasema.
Naam.
Sujet yangu ishapita na nishasahau.
Isha.
Nishasahau ile.
Tena tulikwambia uichunge lakini ushasahau. No.
Nishasahau kuambia inshallah.
Inshallah. Shukran. Afwan Sheikh.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali yangu kwa nafasi ambayo nataja hao malaika 10 na malaika mtoaji wa roho tumtaja kuwa Azrail. Hapo ndio nipenda ulizia, sijui kama kuna hadithi ambayo mtume kamtaja kwa hiyo jina wala anaitwa tu malakul maut.
Ilivyokuja katika vitabu nyingi ya sira na aqida, wakati wana hawa malaika 10, kila mmoja anapewa wadhifa wake kwenye malakul maut na kwenye neno Israil. Naona yeye alikuwa kabla yako inshallah.
Nilimtangulia Sheikh.
Njoo ile nakurudishia wewe sasa.
Sheikh, nani nitafuta kuuliza hapo, ulisema wamalaika wanaumbwa jinsi yao tofauti kwa sababu waliumbwa na nuru. Wako hawana umbile ya kibinadamu.
Naam.
Lakini katika ujio wa Jibrili kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna wakati alimfikia kama binadamu kabisa.
Allahumma salli alayhi. Naam. Naam. Kwa
Sasa hapo ulitafuta kutufasiria nini?
naam. Hata na haiko mara moja. Alikuwa akija kila wahi, alikuwa akija wahi, hakuwa anakuja kwa ile umbile lake ya tunazungumza mtume alimuona kwa hali yake alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mara pili au mara tatu, kutokana na wanachuoni wanavyosema. Lakini sasa ile Kuja kwa sura ya mtu, alikuja, hata alikuja si kwa, alikuja na si mtume mwenyewe kumuona, hata maswahaba walimuona. Kuna ile hadithi inazozungumza bainama nahnu julusun inda rasulillahi idh tala alaina rajulan
Atadri man sa'il.
atadri man sa'il. Ni hadithi refu, ni kiumbe tu kama jini. Wewe akatokea hapa hakuna mtu ataresiste, wengine tutakufa wenda ile umbile. Na malaika ni hivyo hivyo, ni kiumbe, kila mtu kiumbe. Sasa Jibril alayhi salam alikuwa anamtokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sura sahaba moja anajulikana. Maana jini, na jini ana uwezo wa kujigeuza, anaweza kuja kama nyoka, anaweza kuja kama simba, anaweza kuja kama yani kiumbe tu. Naam, nafikiri wakati shaishi.
Sheikh, ilikuwa pendekezo tu kama itawezekana Sheikh, tuzidishie siku moja nyingine. Tafadhali. Sio hata siku mbili.
Inshallah, kwa kuzidisha wakati
Hata mwanafunzi akisoma siku moja.
No, swali langu ni swali.
biidhnillah inshallah. Inshallah tutapangilia siku ijayo, lakini kwa hivi
Swali moja tu.
sasa
Kwanza sitaonekana tena swali yangu sasa.
Swali yako itakuwa ndefu Ibrahim, hatukubalie siku nyingine inshallah.
Hapana, sio ndefu. Basi.
haya inshallah. Siku inshallah ile ya kuongeza inshallah Mwenyezi Mungu akatupatia umri na khaifu tutapangiwa.
Nashukuru sana kunipatia niulize swali langu. Sita detail, lakini wanatuambia tuharakishe mambo matatu. Waislamu tuharakishe kuzika, kuswali na ku bo, sitakumbuka ingine sasa, niko nauliza mbio mbio.
Kuosha binti haraka
Sasa hiyo kuharakisha mambo matatu na hija na ndoa, kuharakisha kuoa kwala
Jo jamaa alikwambia itakuwa ni baada marefu.
hija na ndoa kuharakisha.
Swali ishafika. Hija na kuoa.
Priorite kwa wapi? Priorite kwa wapi?
Hija na kuoa. Inshallah swali yako tutajibu, itakuja na detail mrefu ya ili uridhiki inshallah semaine prochaine inshallah.
Shukran. Inshallah.
Inshallah.
Hiyo rekodi.
Kuoa ni ibada, kuoa ni ibada na hija ni ibada.